Tuendelee na NTV sasa. Naona tumetonesha wengi kidonda, hata studioni kina Eunice hapo wanazungumza na Eunice amenijuza kwamba uliamka saa 8 kabidi aende akatafute mafuta saa 8. Lakini kabla sijarudi kwa jopo langu studioni, nataka kupeleka moja kwa moja hadi Gatanga ambapo mwanahabari wetu Martin Mwaura amekita kambi. Martin, nafahamu kwamba unatujuza mengi kuhusiana na wizi wa vifaa vya stima, lakini kabla hujatugusia mambo ya wizi wa stima, wewe kama mwanahabari awali ulikuwa umesema pia unaathirika pakubwa na ukosefu wa mafuta kwa sababu hamna namna ya kwenda kuzunguka na kutafuta habari. Imekuwa vipi?
Naam, shukran sana Kichuna. Kama ulivyosema kweli ndio. Sisi kama waandishi wa habari pia tunatatizika, na hivi leo imebidi tukaomba lift kwenye gari za Kenya Power ili tuweze kufika na kuwajuza wananchi ni yapi yanaendelea. Leo ni siku ya 4 katika kaunti ya Murang'a ambapo watu hawajakuwa na mafuta, na mafuta yanayokuja yanakuja tu kwa kiasi kidogo. Watu wanaamka mapema, wengine saa 10, saa 11, ikifika saa 2 mafuta yamekwisha. Na haya tu ni baadhi ya matatizo ambayo watu katika kaunti hii ya Murang'a wanapitia. Na kama ulivyosema, tuna hofu kuwa mambo haya yakiendelea, watu wengi itabidi wakae manyumbani, hata kufika makazini wengi inakuwa ni ngumu. Lakini leo tumekuja tu kwa sababu ya mambo ya stima, ambapo kumekuwa na wizi wa stima hasa katika kijiji hiki cha Kiamahiga hapa katika Gatanga constituency. Na jambo hili limekuwa likifanya kampuni ya Kenya Power inakadiria hasara kubwa ya mamilioni ya pesa. Ukianzia pia wafanyabiashara pia wanaathirika. Bila tu kuchukua muda mwingi, nataka kuzungumza na anayesimamia kampuni hii katika kaunti ya Murang'a atueleze ni shida zipi ambazo anapitia. Karibu sana kwenye NTV. Tuanzie kwa majina, tuambie shida hii ilianza lini na mnafanya nini kuhakikisha kuwa wananchi waendelea kupata stima.
Shukrani sana. Kwa majina naitwa Harrison Kamau. Nasimamia Kenya Power Murang'a County, na siku ya leo tuko hapa Kiawaihiga kukuja kurudisha transformer ambayo ilichomeka baada ya kuwa interfered nayo na watu ambao hawajulikani. Kitu ya kwanza ningetaka kuuliza wateja wetu wote, ukiwa na shida yoyote ya stima, tafadhali tujulishe, ujulishe ofisi yote ya Kenya Power. Unaweza tumia National Contact Center, unaweza piga simu kwa emergency line zetu na tutaweza kukuja kukuhudumia bila malipo yoyote, kwa sababu ile kitu watu wanafanya sana sana kijiji hii, watu wanakuja wanatoa fuses, watu wanakaa kwa giza, wanalala kwa giza, alafu wanazunguka wakiwaitisha pesa ili wawarudishie stima. Hivyo ndivyo ilifanyika, na kwa bahati mbaya wakachoma hii transformer ambayo kwa leo tumekuja kuibadilisha. Ni hasara kubwa sana kwetu kama kampuni. Hii transformer inagharimu karibu nusu milioni. Kwa hivyo hiyo ni hasara kwetu. Wakaaji huku wamekaa bila stima, ili hali kama wangeweza kutuita wakati kama kulikuwa na hitilafu, tungekuja na tuwasaidie.
Ningetaka tu kujua hasa pia watu ambao wanakuja wanaiba nyaya hasa wakitafuta shaba nyekundu ama kopa na pia mafuta ya transformer. Ni katika kaunti ya Murang'a ni transformer ngapi hasa sasa zimeharibika, na kuna watu ambao wameweza kushika na kuna ule ambaye nasikia aliweza kuungua? Tujuze tu kwa dakika moja.
Kufikia sasa tumepoteza transformer 11 kwa vandalism za valued about 5.5 million shillings. Na vile nimesema kuna watu, hawa watu wanakuja either wanabeba ile kopa ama wanabeba mafuta, lakini sasa kuna pia sasa hawa wengine ambao wanakuja nia yao sana, sana sana ni kufanya extortion. Mimi naweza tu ita extortion kwa customers wetu. Juzi pia kwa pahali pengine kuna mtu ambaye alichomeka, alikuwa juu ya transformer pia akifanya hiyo maneno na akachomeka na akaugua vibaya sana, karibu akufe. Kwa hivyo hii tabia inahatarisha maisha ya mwenye anafanya hivyo, inafanya wananchi wakae bila stima, inafanya sisi tukadirie hasara. So tunataka kuuliza wananchi na customers wetu wote kama mtu ako na shida ajulishe Kenya Power, waache kuita hawa watu ambayo wanawaita. Asante.
Ni wangapi hasa sasa wako kotini na kesi zimefikia wapi?
Kotini tumepeleka watu kadhaa kotini, na hata hivi majuzi nafikiri kuna hata watu kama wawili wameshikwa in the last 2 weeks, na kesi zinaendelea. Unajua pia maana ya koti nayo ni process yake, lakini tuko na uhakika kabisa ya kwamba hawa watu wataweza kuchukuliwa hatua, Na at least hii ili kukwamisha hii trend ambayo tunaona ikiongezeka. Yes.
Shukran sana, asante sana kwa muda wako. Na Frida, kama umevyosikia hapa kuwa kampuni hii ya stima ya Kenya Power wanasema kuwa wanakadiria hasara kubwa, huku wananchi pia wakadiria hasara kwa sababu wanaenda siku nyingi bila stima. Kutoka kaunti ya Murang'a na kurudisha kwenye studio.